Katiba yetu inasema utawala wa nchi yetu na mfumo wa uongozi wa nchi yetu ni mfumo wa vyama vingi vya siasa. Magufuli anakuja anasema hakuna kufanya siasa mpaka 2020, na wanaume wote, wanawake wote wanakubali. Kasema nani? Magufuli anavunja katiba, badala ya kumkemea tumtake ajiuzuru, tunaogopa. Ujinga gani? Tulia. Tuna vituo vya uchaguzi 613. 600 na ngapi? Vyama vya siasa vina haki ya kutoa mawakala. Mtu mmoja mimi simjui, anaitwa nani sijui, sijui Kikura nani sijui. Mpaka tunapozungumza dakika hii bado masaa 13 tuende vituoni, hatujapata barua za kuwatambulisha mawakala wetu. Wanasubiri eti watoe kesho, alafu wakati wanatoa tayari wameshachakachua kura. Haki ya Mungu. Peoples, ni hivi, nimezungumza ya Zuma. Miezi hii alikuwepo dikteta mzoefu Robert Mugabe wa Zimbabwe, kang'olewa. Kang'olewa waziri mkuu wa Ethiopia ambao kwa miaka tangu 2012 mpaka jana amefunga wapinzani ndani ya nchi yake zaidi ya 12,000. Juzi ameondoka kwa Peoples. Magufuli mwepesi kama karatasi. Peoples, ndugu zangu wa Kinondoni, uchaguzi ni zoezi la kutupatia wawakilishi, na uchaguzi sio zoezi la misiba. Tunapozungumza hapa, kiongozi wetu wa kata ya Kinondoni Hananasif yuko Muchwa. Kiongozi wetu katibu alikuwa sehemu ya timu yetu ya kampeni, yuko kwenye barafu, amekamatwa na makada wa CCM kwa msaada wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tulia, wamemnyonga, wamemuua. Alafu sisi tunaona ni jambo la kawaida, tunacheka na polisi, tunacheka na CCM. Hiki sio chama nachokiongoza. Nitaongoza mapambano nchi, nitaongoza mapambano nchi kuitafuta haki, kwa sababu tumechoka kuuawa. Tumechoka nini? Tumechoka nini? Polisi, tulia, usalama, mtatua 10, mtatua 20, mtatua 100, lakini matokeo ya vifo vya watu 100 vitabadilisha uhuru wa nchi yetu. Matokeo ya Watanzania 100 watakaokufa wataleta haki katika taifa hili. Wangapi wako tayari kuchukua bei hiyo? Asanteni, asanteni Kinondoni. Uchaguzi huu sio tu wa kumpata mbunge. Uchaguzi huu ni fursa ya vielelezo vya namna ambavyo Watanzania wameumia. Jana nimeongoza wabunge wangu hawa kwenda makao makuu ya tume ya uchaguzi.
Wanatuambia hatuwezi kuingia ofisini, tukawaambia ofisi ya babako hii. Hatimaye tukaingia. Ndugu zangu, niwaambie, Chama cha Mapinduzi kinajua, Chama cha Mapinduzi kinajua tukiingia kwenye sanduku la kura, haki bin haki, asubuhi asubuhi, misa ya kwanza hawapo. Uongo? Sasa leo tulia Kinondoni, tuna vituo vya kupiga kura 613. Wasimamizi wa uchaguzi wa Kinondoni ambao kwa ustaarabu wa nchi yetu wangetolewa Kinondoni, leo wasimamizi wa uchaguzi wameletwa kutoka Ilala, wameletwa kutoka Temeke, wameletwa kutoka Ubungo. Kila kituo cha kupiga kura kina watendaji wasiopungua 4, 5. Tulia. Ukichukua 600 mara 5 ni elfu ngapi? Ni 3,000. Hawa wote si wapiga kura halali wa Kinondoni. Wametengenezewa vitambulisho bandia, kwamba wakiingia kituoni wanajaza fomu sijui namba ngapi, wanapiga kura. Kwa hiyo eti asubuhi mapema wameshapiga kura 3,000 dhidi ya CCM. Hawa wanatoka Temeke, Ubungo na Ilala. Na hawa ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema uchaguzi gani? Upumbavu mtupu.
Na Kigamboni na Zanzibar.
Ndugu zangu wananchi wa Kinondoni, tunamtafuta Salum Malumu kuwa mbunge, lakini wakati huo huo tunaotaka uchaguzi wa Kinondoni uwe mwanzo wa ukombozi mpya wa nchi yetu. Juzi ametekwa kijana wetu Kinondoni, nimesema hapa yuko muchwari. Haki ya Mungu ingekuwa nchi nyingine, Kinondoni ingeshakuwa majivu hii. Watu mko katekwa. Mambo gani ye? Lissu amepigwa risasi za mashine gani na vyombo vya dola. Leo ni mwezi wa 6. Tulia. Leo ni mwezi wa 6. Lissu yuko matibabuni nchini Ubelgiji, Brussels. Watanzania mko Lissu bwana, Lissu, alafu mnarudi nyuma. Kuna mwandishi wa habari anaitwa Hazori kutoka kule Kibiti, sijui Lindi, Mkurobita kule wapi wapi wanaita. Leo na siku 86 amebebwa na vyombo.